Linawashikilia watuhumiwa 7 ambao ni Daniel Mligo, huyu ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mama John jijini Mbeya. Yasini Makonde almaarufu Mchungaji, huyu ana umri wa miaka 30, mkazi wa Mwenge jijini Mbeya. Yona Mwandambo miaka 23, mkazi wa Maendeleo Igurusi wilaya ya Rujewa Mbarali. Mwingine ni Isa Jumanne miaka 44, huyu ni mkazi wa Isanga hapa jijini Mbeya. Na watano ni Deo Livingstone miaka 23, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani hapa jijini Mbeya. Wa sita ni Edwin Mwile miaka 30, mkazi wa Uyole, na wa saba ni Saidi Bahati miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa matukio kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji wa nyumba, maduka na makanisa kwa nyakati tofauti tofauti za usiku na kuiba vitu kadhaa ambavyo tutavitaja hapo. Watuhumiwa wamekamatwa kati ya Novemba 21 na 22 mwaka huu katika msako ambayo ilikuwa inaendelea na ambayo inaendelea mpaka sasa hivi hapa jijini Mbeya, lakini pia wengine walikamatwa katika eneo la Igurusi lililoko katika wilaya ya Rujewa kule Mbarali katika mkoa huu wa Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa katika makazi yao walikutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV aina ya Samsung G inchi 25, inchi 75, TV aina ya Samsung G Samsung inchi 45, TV aina ya Samsung inchi 43, TV aina ya Hisense 2 inchi 43, TV aina ya LG 2 inchi 49 na 65, kavu ni kubwa, na home theater aina ya LG, redio sabufa 3 aina ya Scorpion na Texonic, na nyingine ni Twitter za redio aina ya Sony. Mali nyingine ambazo zilikutwa katika makazi yao wahalifu ni laptop aina ya Apple, HP na Lenovo zikiwa 9. Kulikuwa na kingamuzi cha Star Times, deki 2 aina ya Aboda na Samsung, remote 18 za aina tofauti tofauti za kuoperate TV, feni 2, bidhaa mbalimbali za dukani, vifaa mbalimbali vya simu, spika kubwa 2 za kanisani ambazo zimeibiwa kwenye kanisa mojawapo la dhehebu ya Kikristo. Sasa watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa ili kubaini mtandao mzima ambao umehusika katika wizi huu. Na baada ya mahojiano na timu hii ya makachero ambayo imeundwa katika mkoa wetu ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa na ikisimamiwa sasa kwa karibu zaidi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya, na hao makachero ambao wamebobea katika upelelezi na katika upekuzi na katika ufuatiliaji wa taarifa fiche, kwa sababu tunao hao askari katika mkoa wetu. Nafikiri baada ya mahojiano haya naamini pia kama ambavyo wanafanya wanaendelea kufuatilia mpaka kwenye majumba walikoiba, tutawapata pia wale wahanga wa matukio haya. Kwa hiyo na wao watatuelezea jinsi walivyoweza kuibiwa, kama hawakuwepo manyumbani au kama walikuwepo nyumbani nini kilifanyika. Na katika muendelezo wa misako hiyo sasa, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pia linaendelea kuwashikilia watu wengine wawili ambao ni raia wa Burundi, ambao ni Ishimwe Jemu, huyu ana umri wa miaka 15, na ni Ndoichima Kemi miaka 16. Wote hawa ni wakazi wa mtaa wa Makunguru hapa jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya wizi toka ndani ya gari. Watuhumiwa walikamatwa Novemba 17 mwaka huu maeneo ya Kabwe jijini Mbeya. Katika mwendelezo huu ambao ninausema wa doria ambazo zinafanyika pamoja na misako hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa kwa tuhuma za matukio ya wizi toka ndani ya gari ikiwemo wizi wa fedha taslimu shilingi 400,000. Kwa hiyo watuhumiwa baada ya kukamatwa wamekiri kuhusika na wizi huo toka ndani ya gari maeneo mbalimbali ya jijini Mbeya, na wamekuwa wakifanya hivyo, lakini kwa sababu tulikuwa hatujawapata, taarifa fiche zilipotufikia tuliweza kuwafuatilia, na baada ya ufuatiliaji huo ndipo walipoweza kukamatwa. Kwa hiyo ufuatiliaji unaendelea ili kupata mtandao mzima wa hawa watu, kwanza kujua wametoka wapi, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Mbeya kujua wao kama raia wa nje wameingiaje na kama wana kibali cha kuishi nchini.
Kwa hiyo baada ya kupata ushahidi huo wote, nafikiri tutaweza kukamilisha upelelezi na baadaye tutawafikisha mahakamani.